Wewe ndo unaitwa wife hapa. Wewe ndo unaitwa wife. Nikutolee hii dress yangu vae ama nini? Nikupatie uvae ili uende ukwe girl. Tunaishi wanawake wawili kwa nyumba. Hey, maye maye maye. Kujeni muone. Huyu wangu ni gay.
Usipo. Naje Bazenga? Najua tujuani lakini acha niwasumbue kidogo mazee, mimi niko hustle mambo mami. Mbona umeweka madamu na kukimbia hapa, amekimbia amekimbia amecho. Mko fiti lakini shughuli tu 1 2 3.
Tuko poa. Mm.
Acha tu niwaombe tu favor tafadhali. Mimi ni content creator mazee. Na huwa tunatembea, tunajaribu tutembee kila pahali tujulikane. Being that hata mjajua hii sura inamaanisha mnijui completely. Ama mmeiona pahali. Hata inakaa kitu hujai kutana nao tangu zaliwe, lakini sawa, mi naelewa. Wanasemanga hakuna haja ujichoche, kama ujulikani unakubali tu ujulikane. Mimi ni content creator, mi ni TikToker, nafanya mambo za content.
Mm.
Acha niwaonyeshe dakika moja tu, niwaonyeshe tu.
Content.
Ndio kazi yangu. Maybe mmeiona pahali, maybe hujaiona, mimi naelewa tu.
Mm.
Muiangalie tu mniambie kama shika tu simu, hakuna shida. Usikia channel kama hiyo?
Azi.
Vile
Inaitwa Comrades.
Mhm.
tunaona ni mboka kila tunapenda interview, si hufanya vitu za mafamilia sana sana.
Mm.
Saa zingine tunafanya hizi ma sanitization, tunajua wakora kwa marriages, si umewezisikia?
Mm. Mm.
Si mmewatch vitu kama hizo YouTube mingi mingi.
Yeah.
So si saa zingine uzipiga. But yote 9 10 miki tunawaomba tu sahi sahi tu tafadhali mnisubscribe mazee, juu ukinisubscribe umenisubscribe.
Mm.
Sijui mnajua watu wangapi au watu pia watakuwa mafans, tutakuwa familia kubwa. Ndio hata next time tukikutana useme huyu jamaa namjua. Ama next time ukijua niko route fulani mnajificha tu ukijua una cheat. Hiyo ni kuwaomba tu kwa nyoho zenu. Zinaitwa kwa nyoyo zenu ama kwa roho zenu.
Yote.
So nawaomba tu tafadhalini tu. Bro, si uko na smartphone?
Yeah, I got one.
Hey, sorry, sorry, sorry.
Sorry, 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 sorry.
Hey, hiyo ni blessings bro. Leo lazima ukule kuku siku isipoisha.
Amen, amen, amen. Leo tutakula keki. Yeah.
Kuku ni yake. Wewe unataka kudandia kuku ya ni ya mzee, ni ya mzee si yake.
Si yangu. Simesema leo akikula si mimi pia nakula. Mbona akule peke yake? Mbona akule peke yako?
Mami wewe pia ni subscribe yetu tafadhali.
Sawa.
Si ndio sasa.
Thanks sana. Na pia unaambia Mari, si uko na mabeshte wengi sana, si ndio?
Yeah, yep.
Nataka tu wagotee kwa kamera basi, hatu niambie kuna ofa fulani nataka kuwapatia kama mko interested. You see, hatuombangi tu subscribers peke yake. Mnaweza angukia kuku kienyeji leo ama mbuzi depending na mkiwa interested.
Mm. Mm. Ndio hiyo.
Mnakula mbuzi?
Sisi tunakula mbuzi.
Kuku?
Baby, si ushaikula mbuzi? Nishakupikia mbuzi.
Mbuzi full, nasema si ile unanunua half kg, 2 kg, ile full full.
Ah, ah, full, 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 full.
Yes, asante sana.
Labda light iko dim kidogo, lakini utaona tu.
Nitaona
Mm.
kama nimewaona, mbona nisione hiki?
Ah, sahii kuna light.
Na nimeshukuru sana.
Asante.
Tafadhali mnifanyie favor fulani na mniambie tuko na ka challenge.
Mm.
Hiyo pia naambia subscribers wangu, unajua sasa hivi mshakuwa subscribers. Tunaanzanga kama strangers, tunapatana kama subscribers.
Mm.
Right now you are my subscribers. Na I normally say one thing, kuna offer tunapatiana if you are interested.
Mm.
Offer ya kuku, ya mbuzi ama ya trip.
Mm.
Unasikia kuku, mbuzi ama trip within Nairobi.
I'm not sure. Okay.
Kama mnaweza enda to Rivers mkule lunch, mcheze hizo games.
Mm.
Mnachagua gani, ina depend ni gani mna fit.
Aha.
Ukiwa na mtoi ama watoi una fit mbuzi.
Mm. Mm.
Ukiwa bado hamna mtoi, Nika kuku tu, hata kuku ni kitu kidogo yenye mnaweza kula wawili.
Mm.
Ukiwa hamuishi hata pamoja, ni ka trip tu. Mna fall category gani?
Zote.
Hamna watoi na mko na mtoi zote, umesema zote.
Tuna fall zote. Tuko na mtoi.
Kuna mtoi.
Eh.
Hiyo ni ya mbuzi.
Mbuzi.
Mbuzi ya 12,000 ama hiyo cash.
Mm. Oh, kuna cash pia.
Mko mmejiamini? Eh, si you choose mbuzi au cash. Kuna watu hawakuli mbuzi. Mmejiamini?
Eh. Mimi najiamini.
Kama umejiamini kujeni tu hapa, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Hatu struggle sana. Mjiulize ni mkijiamini.
Mimi najiamini.
Si maswali ngumu, si hata za daro hata.
Ah.
Watu sahii education ni ngumu, ndio tuanze kuwarudisha shule sahii ni no.
See.
Simama katikati mkubwa. Mmekaa for how long sahii?
Nimekaa for 2 years.
2 years.
Mm.
Huyu mtoto ni out. Bado ananyonyesha ama?
Eh, si sana but ako 1 year.
Ako 1 year.
Mm.
So bro, uliingia hapa kama umeweka tu ndani bana. Huku unataka jokes.
Kabisa. Kabisa.
Ama ni mtoto aliwaleta pamoja?
Hapana.
Mlipanga mtoi?
Reason ni mtoi.
Hmm?
Reason ni mtoi.
Of course, juu mlikuwa mnataka ama
Tulikuwa tunataka mtoto.
Eh, kwa tunataka mtoi.
Yeah, tulikuwa tunataka mtoto.
ni kitu mlipangia?
Mm.
Saizi 2 years together mnaishi under same roof, si ndio? Ama mnaishi different?
Eh, yeah, tunaishi pamoja.
Mama ni mzuri ama nakupatia stress?
Mami ako sawa.
Sema tu kweli bro. Unajua uko na daktari hapa ndio tunaweza saidia.
Yeah, nakwambia mami ako sawa. Mbona nikudanganye? Mama namtrust sana.
Unamtrust?
Nampenda tena.
Ni mkora mkora.
Yes.
Mami mtoto ni wake si wake, kabla niende DNA machine huko.
Kidogo kidogo.
Mtoto ni wake 100%.
Nichukue mashine tupime.
Hamna shida, chukua. Mm? Mtoto ni wake.
Unajua kuna wasichana wenye wanaangalia mtu ako na dondi wanaekelea mtoi. Si umeona vitu kama hizo?
But then nimeona.
Ah, ah, mtoto ni wake.
Etu ni wake.
Mm.
Saizi mko una plan kuongeza mwingine sahi?
Ah, si sahi. Bado nalea, bado tunalea.
So you don't want any sahi.
Not now, not now. Bado nalea, bado tunalea umoja ndo kwani ya. Kiongeza sahi, eh.
What can make you hate your wife forever?
Something like her going against my rules.
Tuambie your rules ndio asiende against.
Rule number one, never cheat.
Hey. Rule number one.
Never cheat.
Rule number two, do not cheat.
Yeah.
Rule number three, refer to rule number one and rule number two.
Yeah, exactly. That's the point.
What can make you leave this guy forever? He go against your rules. Wewe pia ni kuko na ama huna rules. I go to against.
No, niko na rules, but again, I think the same to cheating. The same to hata mimi cheating.
Sasa akikuslap ni sawa but cheating no.
No, violence is a no. Ah, violence is a no go zone.
Si nyinyi mmeniambia rules zenu tu ni cheating tu.
Asi hiyo ni rule number one.
Na rule number two.
Ah, hiyo violence. Ah, mi sitaki violence kwa nyumba.
Wewe ni baby girl hutaki uchapwe.
Ah, zi. I want a safe, hata si juu ya baby girl ama nini, I want a safe space for my son or our son.
Or is a son.
Yes, he's a son.
Do you want your son to grow up to who you are today? Will you be proud akikuwa wewe? Ama there are mistakes you made yenye hutaki mtoto wako afuate?
Yeah, of course I will be proud of myself. I just want my son to be like me.
To be like you.
Yeah, exactly.
Ungetaka mtoto wako akuwe kama wewe? Unajua saa zingine kuna wazazi washerati lakini hawataki kuadmit.
Kama mimi, ah, akiwa kama mimi, sawa, iko sawa kabisa. Akiwa kama mimi ako sawa kabisa, 100%.
100%. How is being a young mother, how is it? Is it challenging?
Yeah, very challenging. Very challenging. But I wanted the baby akakuja, so I have to. Isha happen, isha happen. Ni wangu, ni wetu. Tamlea tu no matter what challenge I'm going through.
Advice young people wenye wanataka kupata mtoi sahi.
Advice to them is that naweza marriage is not easy. Yeah, they need to settle first before getting into their marriage. So things isiwaende kuwe mbaya, wakuwe sawa, wakuwe settled before. Then the next thing, make sure you know where your wife came from, you know, background.
Background. Kama ni wachawi ni muhimu ujue.
Yeah. And then make sure be, yep, something like that.
Kama ni washerati ujue.
And then make sure you know her behaviors and character. Tabia zake.
How well do you know your wife?
My wife, I know her very well. She used to be good to me. Amenifanyia vitu mob. Yeah.
Is she supportive?
Very supportive.
Ama ni wale wa bebe chumvi imeisha nisaidie pesa?
More than, nope.
She's a very supportive wife. That's why I love her so much.
Leo mami, ukisahau simu yako ukienda kwa soko bila kuweka password, utafaint ama utafurahia tu?
Mm. I know I won't faint.
You'll be okay.
I'll be okay.
Uko sure?
Yeah, I'll be okay.
Vile nilikuwa nimewambia before, sisi hufanya sanitization. Hatupendi kudanganya mtu. Ukaniambia una fall kwa mbuzi nyinyi wote.
Mm.
Ama slash 12K yenye mtu anataka.
Mm.
Nikiangalia simu zenu, mko sure mtapata hiyo mbuzi?
Yeah.
Yeah, I'm very sure because I love my wife very
Yeah.
Acha ni bet, wanasemanga the woman is the pillar of that house.
so much.
Yes. Tapata mbuzi.
Anza na simu yako. Naanza na pillar ndio nimalizane na hii pillar haraka haraka sana. Hii nyumba ianguke mapema ndo best.
Nitolee password.
Kuwe nishikie hii. Hapa nakusaidia, labda unalea mtoto si wako ba.
Yeah, that will be good.
Hey, mami, uchat na watu ama hii ni simu mpya bwana? Oh.
Ah, sioni venye nakaa mzee. Hiyo si ya kitambo.
Si labda mzee alikupatia ingine hapa.
Azia, ni ya kitambo, ni ya kitambo.
Mimi hata ai.
I'm loyal. I'm very loyal. Ni huyu tu. Mmoja tu.
WhatsApp yenyewe ina load for 10 hours. Naonea simu yako.
Labda ni network. Labda ni network.
Hapo umeniweza bwana hapa. Hapo umeniweza, si nakubali.
Venye inafaa.
Hapo it's either ni simu imeniweza ama umeniweza.
No, ni hivyo.
Mkuu yupi yako si hivyo pia.
Yeah, why? I trust my wife. Spending a day without her is like an hell.
Oh,
Hivyo ndo men can lie bwana.
I know.
Ukisikia unaambiwa hivyo hivyo ndo tulikuwa tunaandikia wasichana 200 barua.
Alafu,
I can't breathe without you.
ah, yangu si hivyo.
Can have it.
Unasikia vile anasema a day without you ni kama hell. Uko sure?
Ah, yeah.
Labda
Yeah.
Yeah.
natamani tu ikuwe tu a day with.
Ah, ah.
It's like I'm paying my sin in hell.
Ah, ah.
She's so beautiful, so I cannot, yeah.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Anakuchocha, si ndio?
Azia ni chochi. Ananiambianga hivyo. So, it's not new. Babe, uko sawa?
Yeah, I'm good.
Yeah, alafu ndo tumalize hizo shughuli kabla mvua yenyewe ikam, si ndio? Mvua inakaa inakuja.
Lazima nichambue zote bila favor. Unaona clients wengine, unajua mimi nikiona tu watu wanapendana, napenda kuangalia wanaitwanga clients kwangu.
Ni sawa.
Ni aje mzito?
Fiti ni aje?
Kujua ukweli ni free.
Huko ndo mnatolea content.
Kulia ni yako, but kujua ukweli ni free.
Nakubalika.
Leta mtu kwa daktari. Leta mtu kwa daktari ujue mapema. Hata nikate tu hiyo simu niangalie kitu dakika moja.
Haina shida.
Yeah, sawa.
Unaona nani anakaa na cheat hapa?
Wapi?
Kwa wawili.
Kwa imepita. Eh. Wewe hakuna, huwezi jua.
Wako faithful, si ndio?
Wako faithful. Wanapendana.
Hebu madamu kuja nikuulize. Mkubwa niache tu na madamu dakika moja tatu kimbia tutoroki. Acha tu nimuulize swali fulani. Nikuulize swali.
Mm.
Okay, kuna message naona huku.
Mhm.
Bwana kashai kukucheat before?
Azi, hajai cheat. Hajai cheat.
Sijui kama huu ni dem ama boy, juu mimi sijaipata messages kama hizi tangu nianze ujusi yangu, ndo maana nimekuita mbali na kando.
Mm.
Sitaki iende off. Kuna bwana anaitwa Jeff ama ni dem, sijui ni dem ama boy. Ati hey yo ni aje? Si ufike Ruiru leo, kuna form na siwezi mind ukitujoin. Ati na feel nimebita, alafu you know well where the meeting will lead us to. Sijifeel leo. Ati just drinks and chill alafu urudi. Ati I won't pin you down, juu my sister ako area. I just want a polite chill with you. Ni pinning down ya mwanaume ni gani? Ati last time tukiwa Kahawa West ulisema hivyo and it ended up fucking kwa choo. Alafu ulinihat sana hadi ununue lubricant oil. Ati I was told unanicheza with Saimo. And it seems it's true. By the way, hudai story, tell me nitafute bibi mwingine. Do you know nakupenda but be considerate pia. Just buy the lubricant oil. Hata huku unaweka kwa mfuko basi.
Mm.
And for your info, sijai kucheat unless I'm cheating you with my wife only. Sio boy. Of which hata bibi yangu ajui mimi ni gay.
Kai.
Ati I get the right time yangu kumwambia Anita wewe ni gay. Na I'm sure wewe na Saimo you've been fucking hadi nimwambie pia you suck my dick and fuck me too nonsense. Ati please isifike kwa wife yangu, we can talk about this but respect boundaries, no one knows about this. Tunaogopa kuzinini. Ati it's either ufanye vile nasema basi, yeah, I was hurt to knowing I'm sharing you with some more the way I hate him. Ati nifanye aje basi hii riba isifike kwa mamazi. Ati ulipe drinks nimekunywa and tonight you come over and suck it again. Kusielewi hizi. Ati I can't promise to pay your drinks but naweza kuja tonight under one condition.
Hey, hey.
Ati gani? Tukuje na Saimo. Kuongea ukweli kuna vile I felt something that day tukiwa na Saimo. Yenye wewe ufanyi. If so, I'm gonna teach you. Uzuri Saimo ako na oil. Ati what the fuck I call you. Ama hizi ni talks gani? Okay.
Ah.
Jua hizi vitu za watu wa sehemu zingine sizijuangi sana. Unajuangi hizi story?
Azi.
Hata sijui utaanza kumuulizaje.
Jeff.
Ama amekwangu huko toka kitambo ama hujui?
Mm-mm.
Oh.
Gay, hapana. Azee. Mimi sijui hizo.
Mimi hata naogopa kuuliza. But usilete hata drama, muulize tu kwa upole tu. Kwa upole tu.
Jeff, seriously. Hizi ni nini? What are these? Kwanza wapi hiyo kinini hata? Hizi ni messages gani mna text na Jeff? What are those?
Hizi vitu gani hizo babe?
Hizo ni nini mna text na Jeff?
Jeff si more wako.
Eh, ni best yangu ndo maana nashindwa hizo nini mna text na yeye.
Like, kuna nini hapo ya job bwana?
Hizi vitu si job msee. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Kwani wewe ni gay? Eh? Isifike kwa wife yangu, we can talk about it. But respect boundaries. Una wewe ni gay?
Hizi ni nini? Mna text nini na Jeff seriously?
Jeff ni mmoja wako.
Ni mori wangu ndio, lakini mna text na yeye aje kuhusu vitu za kufuck seriously? We ni gay na sijaijua. We ni gay.
Kuna proof.
Si ndio hii proof msee, si ndio hii proof ama hizi ni nini?
Kuna kitu hapo. Hii ni chat tu.
Ni si ni chat niko kwa simu yako we.
Ni chat tu, hakuna kitu hapo.
Cheki msee, hii ni simu ya nani umetoka nani?
Ni yake tu.
Si ni simu yake, si ni simu yake. Hizi ni si ni wewe ndio umetext hizi vitu. Jeff ni na hata nakuza Jeff na kwanza sasa si Jeff. Saimo, hadi Saimo. Seriously, Saimo.
Simon msee wa chance wangu, ni bishta wangu.
So. Hey, my goodness, ati we ni gay. We ni gay, tumeishi na wewe ni gay.
Acha hizo. Acha hizo.
Tumeishi na wewe nimeishi na huyu jamaa miaka 2.
Acha hizo.
Miaka ngapi? 2. Tuko na mtoto wa 1 year. Sasa hii nakuja ku hata sijai mshuku ati yeye ni gay. Ndo nakuja kuona sim tu msee, sim tu. Ndo maana umekuwa ukiniitisha sim tu nikikwambia mimi sina siko idhaa hiyo stuff. Alafu naniambia aje unataka kujaribu new things. New things umekuwa ukijaribu kwangu. New things umekuwa ukijaribu kwangu. Hizo ni nini seriously?
Acha hizo. Acha hizo hizo.
Mlianza aje kwanza? Ni mimi nilikuintroduce kwa Jeff by the way.
Hizo story. Hizo hizo.
Mlianza siku gani?
Jeff ni mmoja wangu, hakuna kitu inafanyika.
Muri wako aje na mnalala naye? Mnalala naye kwa nyumba. Ni mlianza siku gani by the way? Mlianza when? 2 years. 2 good years alafu unanifanyia such nonsense. Hizi ni nini seriously? Wacha kunipoint wewe ndio unafanya makosa.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Tuheshimiane nini? Tuko na mtoto wa 1 year. Sio kama niko na mtoto wa 1 year. Anaitwa Kim. Na ni boy, ni Charlie seriously. Nitaanza aje kumexplainia such things? Nitaanza aje hata kuambia watu wa kwetu ati baba ya mtoto wangu ni gay? How? Inaanza aje? Msee, wewe ndo baby girl. Wewe ndo unaitwa wife hapa. Wewe ndo unaitwa wife. Nikutolee hii dress yangu uvae ama nini? Nikupatie uvae ili uende ukwe girl. Tunaishi wanawake wawili kwa nyumba. Hey, maye maye maye.
Acha kupiga kelele.
Kujeni muone.
Ah,
Huyu wangu ni gay.
Acha kelele nini?
ah, usimwaibishe.
Ah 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 ah.
Hizo hizo.
Usimwaibishe. Hakuna haja kumwaibisha.
Hizi ni gani sasa?
Ah ah, hizi sasa ni gani?
Hizi ni gani tena?
Sasa achana na yeye, hata siwezi.
Ebu niambie hizi ni gani? Ingekuwa wewe ama no, hata wacha niseme ingekuwa wewe.
Ah, mwaibishe.
Ingekuwa mimi na ule Leila beshte yetu ningekuwa nafanya such nonsense na yeye.
Ni mwende mlambane, mwende mlambane. Ni nini tunasumbuana?
Sikia venye anaongea. Aki sikia venye anaongea.
Usimwaibishe.
Sikia venye anaongea. Hata yuko sorry like so you've known umekuwa gay all this while.
Sorry about what? I'm not a gay.
You're not a gay. Hizi si ndo hizi aki.
Ama usimwaibishe.
Si ndo hizi. Sasa nisimwebisha. Hizo ni vitu gani mtu anafanya? Gay bwana.
Ona hata watu wanashangaa.
Gay. Washangae. That's not my problem. Washangae.
Hizo punguza pesa. Sasa acha kelele.
Sasa pace, what do you mean by pace? I have known you are Bwana iti Brenade, unajifanya aje?
Acha hizo.
Magitango, hizi ni nini?
What do you want me to explain?
Bwana, nataka uniambie ulikuwa ukinioa ulikuwa unajua uko gay? Ulikuwa unajua wewe ni gay? Ulikuwa unajua wewe ni gay?
No one force kwa relationship, mimi hadi sikuwa nataka. Mimi sikuwa nakudai.
Kukuforce? Mimi kukuforce?
Eh. Mimi sikudai.
Msee, mimi sikukuforce kwa anything. Kama ulikuwa unanidai, si ungeniambia kitambo badala ya kuniweka hapa miaka 2 zote alafu naniambia such nonsense.
Acha kunipush, acha kunipush. Acha kunipush, usinipush.
Nitakupush, nitakufanya, utafanya nini? Utafanya nini?
Kama huyo mtu huyo enda mwambie mamake alikuwa ana force babake kwa relationship.
Hey, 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 hey. Ati mamake alikuwa na force babake Nye, nye, nye. Unasema nini?
Ah, usimpige mimi.
Unasema nini? Mimi sitaki hata kumpiga, hata nakuwa disgusted kumshika. Hizo ni nini? Nimelala na huyu msee, tumekuwa intimate for the past 2 years.
Wacha tu.
Mpaka niko na mtoi. Alafu sasa ananiambia yeye anapenda sim tu. Ndio maana uko unataka kunishika matako na kuambia siwezi. Hizo ni nini?
Achana na yeye, hakuna haja huo.
Lakini hizo ni nini surely? Mtu anafanyiaje mwenzake hivyo? I've supported msee kitambo.
Acha nione.
Sikupei. Nani alibuy simu?
Mpatie tu.
Nipatie phone.
Nani alibuy simu? I'm not giving you.
Nipatie phone.
I'm not giving you.
Mpatie tu mami.
No, simpei.
Nipatie phone.
Nani alibuy simu?
Kuna hata kuna bahati haja kucheat na dem.
Nipatie phone.
Wacha tu na.
Nipatie phone.
So ati niko na bahati. I should be lucky. You umenicheat na chali mwenzako.
Wewe ishia basi.
Ah, asikupei.
Leta phone yangu niende.
Mpatie tu aende.
Hakuna.
Nipatie phone.
Unajua nini by the way? Me and you. Imeisha.
Anita, leta phone.
Hey, my Orumo imeisha.
Anita, leta phone. Anita, leta phone.
I'm not giving you.
Leta phone.
Imeisha.
Siku hivyo.
Unaona? Rudi, mi hata sijui utaenda wapi by the way. But between you and me. Hapa.
Anita, leta phone.
Orumo imeisha.
Acha kwa hivyo.
Sikutaki, sikutaki. Sikutaki. Yani na feel irritated. Yani Sijui nikutolee hii dress uvae, alafu nipe trouser.
So unadai aje?
Habisa.
Unadai aje? Unadai aje?
Uncheki uchali.
Hmm? Mimi sikudai, mimi sikudai.
Tumetoka Ni sawa, ni sawa, it's okay.
Eh. Mimi sikudai. Na mtoi akizaliwa, huyo mtoi enda mwambie. Enda mwambie akikuwa mkubwa mwambie mama yake.
Hakuna kitu nitamwambia. Hakuna kitu nitamwambia.
Alikuwa ana force babake kwa relationship. Mimi sikudai, mimi sikuwa nakutambua hadi.
Hakuna kitu nitamwambia. Hakuna kitu nitamwambia.
Mimi nilikuwa nakutaka juu ya mtoi, mimi sikuwa na nini, mimi nilikuja kwako kupata mtoi, mimi hadi wewe sikutambui.
Na si ungeniambia hivyo kitambo.
Mimi sitambui wanawake.
Si ungeniambia hivyo kitambo.
Ah, mimi sitambui wanawake, sasa nikwambie.
So nibebe mimba hizo miezi zote, alafu nikuje hapo niambie ati nataka mtoto.
Eh, nilikuwa nataka mtoi. Eh.
Kwani mimi nilikuwa surrogate wako?
Mimi siniambie. Mimi hadi sikutambui, natafuta mwanamke mwingine huko.
Enda, enda utafute, sikupei.
Anipe mtoi ni nini? Sinaishia tukae.
Enda kwa mwanamke akununulie, nonsense.
Hapo.
Mtu tumetoana naye mbali by the way.
Uko sure labda ulikuwa in love alone. Unajua si kila mtu mmetana nao mbali.
Anafanyia mtu vitu kama hizo aje?
Kuna watu wana date tu for nini?
Na si angetafuta basi mwanamke mwingine enda ampatie mtoto, mbona akuja niharibie life seriously?
Labda ameharibia hata previous one hivyo, sasa huwezi jua.
Ah. Sasa hizi ndo gani nitamwambia nini mtoto wangu?
Mbale tu simu hakuna hata. Wewe jamaa.
Simpei. Hata nilikuwa na simpei.
Haya.
Simpei.
Nikate tu hiyo kitu mazee, mimi sisemi kitu.